Hatimaye wapinzani wa Simba watua nchini Tanzania. Klabu ya Jwaneng Galaxy kutokea Botswana imeweza kutua Tanzania kwa ajili ya kuwakabili klabu ya Simba. Simba inaenda kucheza mkondo wa pili kwenye CAF Champions League baada ya mchezo wa awali uliochezwa kule Botswana. Ikumbuke klabu ya Simba iliweza kupata matokeo ya magoli 2-0 ugenini. Simba wameendelea na mazoezi ya kujiwinda katika mchezo wa marudiano, lakini wapinzani wao hawakutaka kuchelewa na wameweza kuwahi kutua Tanzania kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa. Lakini wenyeji Simba wameendelea kujifua vilivyo kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo wa marudiano. Klabu ya Simba wamekuwa bora sana kwenye CAF Champions League toka msimu uliomalizika. Simba wanahitaji kupata matokeo na kutinga makundi kibabe kama jinsi ambavyo walifanya kwenye msimu uliopita. Lakini mwalimu wa Simba Didier Gomes da Rosa pamoja na wasaidizi wake wameendelea kuwanoa wachezaji wao na kuhakikisha kwamba wanakuwa na ubora mkubwa kuliko mechi ambao walicheza Botswana. Lakini wapinzani wa Simba Jwaneng Galaxy wanaamini kwamba wana uwezo wa kupata matokeo Tanzania na kusonga mbele, kitu ambacho klabu ya Simba haitaki kiweze kutokea kama jinsi ambavyo waliwahi kufanya makosa kwenye mechi na Udizi Songo. Mpaka sasa klabu ya Simba ina mtaji wa magoli 2 kuelekea katika mchezo wa marudiano hapo Jumapili tarehe 24. Jwaneng Galaxy wamekuwa kitamba kuhakikisha kwamba wanapata matokeo na kuwatoa Simba na wao wakisonga mbele, kitu ambacho Simba imekuwa ni ngumu kuweza wao kuruhusu kufungwa wakiwa katika uwanja wa Mkapa. Lakini pia Simba wamekuwa wakijinoa vilivyo kuhakikisha kwamba wanafunga idadi ya magoli mengi ili waendelee kuogopewa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Msimu uliomalizika klabu ya Simba iliweza kupata matokeo na kuzifunga timu zote ambazo zitembea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rekodi hii imekuwa ikiogopewa na vilabu vingi vinavyotokea nje ya Tanzania. Lakini kwa sasa klabu ya Simba haina Miquissone tena, yule mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuamua matokeo katika michezo migumu kama akina Al Ahly. Je, Simba wataweza kuwafunga Jwaneng Galaxy wakitinga makundi na kufika hatua ya robo finali kama jinsi ambavyo walifanya msimu uliopita, ama msimu huu utakuwa mgumu baada ya kuwapoteza wachezaji wawili mahiri Jose Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama? Saidi Kazimoto wa Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.